不小心和你产生
Haya mtazamaji, hatimaye sasa ni episode ya 17.
变了好
Karibu sana, tamthilia inaitwa Love is Fate.
平慢慢偏移。
Kwa lugha ya Kiswahili basi tunaweza kusema mapenzi ni majaliwa ama basi upendo ni hatima. Maana yake kwamba basi majaliwa yake. Si kila mtu anayeingia katika mahusiano ya kimapenzi mambo huwa yanaishilia vizuri mtazamaji. Kwa hivyo basi mapenzi ni majaliwa pia. Hii ndiyo maana halisi ya Love is Fate. Ikiwa basi ulikuwa ukitazama tamthilia hii tangu awali, maana yake ni kwamba ndani ya tamthilia hii upendo unaoonyeshwa ndani hii tamthilia unahusiana sana na hatma, yani mambo ambayo yalikuwa yamepangwa au yaliyoamuliwa kutokea bila kudhibitiwa na wahusika wenyewe. Kwa hiyo hii ni tamthilia ambayo pengine inazingatia dhana ya mapenzi yanayoshinda changamoto kwa sababu ya nguvu ya hatma.
我最喜欢小狗，叫它狗子吧。嗯，
Basi binti akaanza kumwambia mimi huwa napenda mbwa bwana.
狗子。
Kwa hiyo basi kibidi kikidubwasha tukiite papi.
嗯，
Hilo ni jina zuri sana. Mimi nadhani tukiite Little Kai.
好可爱。
Tukiite Little Kai.
我是大可爱还是小？
Lakini mimi sio mdogo kihivyo.
我再给你找一只小小可爱。
Sasa unajua huyo anaitwa Miss Ka Mai au Miss Ma Kai. Kwa hiyo basi unapomuita Little Kai ni kama unamaanisha kakitu kadogo. Sasa unasema wewe vipi tena?
你们 放走了，
Kwa nini sasa umekaachia kakaondoka?
对不对？放
Mimi nimekakamata kwa shida alafu umekaachia. Jamaa akamwambia tulia tulia tulia. Kuna kingine kanakuja. Na vinajaribu kuruka upande wangu. Sasa binti anajikuta anamsikiliza tu. Unaona mambo haya? Ah, tulia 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 nikuoneshe. Wakaanza kuvikimbiza. Taratibu taratibu taratibu. Sasa wanaambiana wenyewe kwa wenyewe, tulia tulia, tulia. Unajua tena mambo hayo. Basi kijana akavizia kengine. Anamwambia taratibu taratibu taratibu. Usisahau kwamba mtazamaji, huyu ni mtu na bosi wake. Yani huyo dada ndio bosi, halafu kijana ni mfanyakazi tu.
小狗子，
Sasa tumekakamata kalito papi. Kijana naye anajiachia tu.
小可爱，棒棒的小可爱。
Basi wakajikuta wamejiachia ule usiku wakiwa pamoja. Na basi walipata muda mzuri sana. Naambiwa basi mpaka Miss Ma akajipata amesinzia katika bega la Xie Yuxing. Mambo hayo mtazamaji, ndio kwanza tupo katika episode ya 17. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr.
给我换房间。
Informer. Nilisema kwamba nahitaji kubadilishiwa chumba changu, mpaka sasa mbona sielewi?
这确实没有房。
Lakini tulikuambia kwamba hakuna chumba.
不要给我找那么多理由。
Nilishasema sitaki visingizio mimi.
我的房间永远多出一个人。
Yaani kila mara kuna mtu anatokea kwenye chumba changu mimi, nyinyi kwa nini hamnielewi? Sasa huyu mteja amekuwa akiripoti vitu vya ajabu mara kwa mara. Na pia kumekuwa na mambo ya wizi wa hapa na pale. Sasa ameitwa bosi. Hebu angalia wewe mwenyewe. Nimeshasema kuna mtu huwa ananitokea kila wakati na huku ndani kuna wizi.
这是不是？
Lakini Mr. Lee, hebu nikuulize wewe una girlfriend?
女朋友？
Yaani kwamba unaniuliza sina girlfriend mimi.
到底 跟我有没
Nimeshakwambia katika hii hoteli kuna mzimu hauelewi.
随口一
Nimeuliza tu, hapana sina nia mbaya.
重新准备，
Hebu jaribu kutafuta chumba kingine kwa ajili ya Mr. Lee.
今晚就先请你，
Mr. Lee, hebu pumzika kidogo. Sisi tutaangalia namna tujue tutakusaidiaje.
不用了，
Xia Yuxing akasema sasa labda tumtafutie chumba kingine.
就那去住。
Nimesema nahitaji kama ikiwezekana, kama vipi mnirudishie pesa zangu mimi niondoke.
李先生。
Mr. Lee, hebu tuwie radhi sana.
但是请您相，
Lakini mimi napenda niseme tu kwamba nakuamini na huduma tutahakikisha tunakupa nzuri itakayokuridhisha.
请您继续留在我们酒店。
Endelea kusalia hapo hotelini mwetu.
以后类似的事情不会再。
Tunakuahidi kwamba hapatatokea jambo kama hilo tena.
全包吗？
Kwa hiyo kwa gharama yoyote unasema kwamba ndiyo kama tulivyosema.
当然，
Sasa walimwahidi kama wataendelea kuona hivyo vitu basi watamrejeshea pesa zake, gharama zake. Basi alianza kumenya ndizi, yuko busy.
Tandika ndizi pale.
目前酒店出现了这么多问题，你们各位有没有好的解决方法？
Kuna mteja wetu amekuwa akitoa malalamiko ya namna fulani.
监控楼层总是断断续续的出现问
Ni nani mwenye ufumbuzi? Hili ni jambo ambalo hakika kwetu sisi pia linatupa shaka.
迹象，
Tumetazama kwenye kamera, hakuna kitu chochote.
人为破坏。
Pengine labda ni mambo anayoyazua tu. Hebu endeleeni na uchunguzi. Mr.
何总离开了以后，公关
Zhao. Tangu Mr. Liu alipoondoka katika idara yake ya mawasiliano, pana mengi ambayo pengine tumejifunza.
有没有去了解一下这？比如说
Tunahitaji pia mwanasheria ambaye atakuwa anatusaidia katika shughuli zetu za kihoteli.
有没有住在我们酒店？
Labda pengine huyu jamaa girlfriend wake ameshawahi kuja katika hiyo hoteli.
要说他有女朋友的话，
Mimi sijui kama ana girlfriend au la. Pengine mniulize masuala yanayohusu kazi.
是的，人事部也协助调查过了。
Lakini pia nafikiri idara ya Mr. Liu ilikuwaga inatusaidia sana katika mambo ya uchunguzi kama huu.
可如果是这样的话，
Sasa kama ni hivyo, Miss Ma,
马总，最近酒店发生了这么多的事，
pana kesi nyingi za wizi ambazo zimeanza kuripotiwa hivi karibuni.
我觉得我们应该报警。
Labda pengine tungeenda kuripoti kituo cha polisi. Akasema hakuna haja ya kufanya hivyo.
是怎么样的？
Kwa nini tufikie mbali kote huko?
会将事情扩大化。
Mimi naona hakuna haja ya kufanya yote haya.
续贷资料已经上交，
Mr. Guo alishaleta barua yake kuacha kazi, na sasa tuna janga kidogo kwamba pengine hatuna mtu ambaye ameshikilia nafasi kwenye idara yake.
以目前这个情况和不好，声明一下，
Uvumi kama huu kweli unaweza ukazagaa hivi hivi.
所有的员工都不可以乱散播这件事情。
Naomba watangaziwe wafanyakazi wote, haziruhusiwi taarifa hizi kutoka nje.
一旦发现，
Yoyote atakayetuhumiwa kwamba amesambaza hizi taarifa ataachishwa kazi.
你们真不出去？
Sasa kijana Yang Li ako na kaka yake, yuko na moja kati ya mfanyakazi mwenzie.
永远多出来一个人，还有这么多盗窃案，我
Wakiwa wanajadili wakasema, lakini ni vitu gani vinavyoendelea?
你过来八卦时候，
Mambo kama haya hayajawahi kutokea jamani, hata mimi sijawahi kuona.
对呀，女孩们都不敢上夜班了，全都归咱们了。
Ni kweli kabisa. Sijawahi kusikia hata wanawake wakilalamika wameona majini, sijui vitu gani.
不敢出去了。
Labda pengine jamaa anaongea ongea tu. Sasa mtazamaji, huyu jamaa anaitwa Xia Yuxing, ni msaidizi wa Miss Ma. Akawa ameamua kuchagua kufanya patrol yake mwenyewe. Imefika usiku kabisa, yuko kwenye ile korido mwenyewe tu. Akasikia mlango umefunguliwa. Sasa tazama, upande ule mwingine pana yule jamaa ambaye huwa anajifunika sura yake alitokea, na upande huu basi Xia Yuxing aligundua pana mwanamke mmoja ambaye kama amevaa gauni jekundu. Basi aliposikia mlango umefungwa akarudi ndani. Sasa anakumbuka bosi wake alimwambia huwa anaumwa kichwa mara kwa mara. Sasa anatumai kwamba hiki si kitu cha kawaida, akakimbia kwa bosi wake haraka. Hatimaye anafika katika mlango wa bosi wake na kubisha hodi. Bosi anashangaa, usiku huu nani huyo tena? Akauliza, nani wewe? Sasa binti tayari alikuwa ameshajiandaa kwa ajili ya ulinzi wake mwenyewe kutokana na taarifa mbalimbali ambazo amekuwa akizisikia hapo hotelini. Ni bosi lakini alikuwa amejipanga, yuko na chupa tayari. Binti anatafuta kila upande, haoni nani ambaye alikuwa akigonga. Akaanza kutafuta. Anakazana kutafuta kila upande, haoni kitu. Kijana alikuwa amejificha na ameshajipanga, akatoa maski yake. Sasa tutajua huyu ni nani leo. Eh bana, mwamba alikula chupa ya kichwa. Sasa kumbuka kijana Xia Yuxing hakuwa mbali. Akamwambia wewe usijiguse. Wameshamtandika chupa ya kichwa. Na ndo kijana anasema haya, hatimaye sasa tumemnasa. Wanakuja kumtoa miwani namna hii. Takumbuka katika episode ya kwanza binti alipewa promise na kijana mmoja aliyekuwa mpenzi wake.
袁斌
Huyu kijana anaitwa Yuan Bin. Na sisi tuliona amefia katika ajali mbaya akiwa na mwenzie.
Taarifa pia ilitoka kwa rafiki Lu Zenzena akimpigia simu binti ambaye ni huyu Miss Ma kwamba boyfriend wake amefariki. Na siku ile alienda binti nyumbani kwa kina kijana hapa, akapata baba akiwa anamwaga kijana wake kwenye kaburi. Sasa hiki ni kitu kinamshangaza, mbona yupo hai? Ndio sasa namwambia tulia, huyu namfahamu mimi.
起来。
Oye, amka basi, acha kujifanya umeanguka hapo. Basi hatimaye alimnyanyua kwa maelekezo ya bosi wake, aliamuru kwamba apelekwe chumbani mwake.
你先出去，
Basi wakasema waende polisi. Binti anamwambia hebu toka nje kwanza.
你先出去，
Yaani nasema toka nje kwanza. Jamaa anamwambia nikuache hapa mwenyewe na huyu jamaa umjui, afu nasema a, nasema toka nje kwanza.
我还是觉得
先出去。
Hebu toka nje kwanza.
等一下，
这就对。
Sasa nilijua tu utaniita. Kaja pale anaambia ukitoka funga mlango. Yeye alijua ameitwa, labda binti ameshafanya maamuzi amchukue huyo jamaa kumtoa mbali. Binti akaanza kulia, Yuan Bin. Haamini bwana, ni mpenzi wake.
是你吗，袁斌？
Ni wewe kweli? Haamini. Basi Xia Yuxing alienda akamfuata Yang Li, wakarudi kwenye patrol kama kawaida. Yang Li anamwambia sasa unajisikiaje?
身体是。
Jamaa anamwambia usijali, mimi niko sawa tu.
我说句实在的啊，你现在就应该在马总的门口等着。
Unajua huwezi kujua nini ambacho pia kinaweza kutokea baada ya hilo ambalo limetokea kwa sasa. Wewe achana na mimi bwana.
怎么了？说说怎
Sasa wewe mara kwa mara nikikwambia vitu vya maana unanijibu vibaya.
八卦，我才不冒着生命危险来陪着你呢。
Mimi nimekuambia tu. Sasa akamsogelea. Yang Li naye anaombea ombea. Unajua mara nyingi anakuaga na wafanyakazi wale wa ngazi za chini wengi wengi. Kwa hiyo unataka kuniambia huyu jamaa uliyemuona ni handsome sana kukushinda au? Jamaa naye akamuuliza, hivi Yang Li, umekuwa shoga?
那变弯了呀！关键对象还不是我。
Katika maswali yote umeanza kuniuliza habari za mwanaume mwingine kuwa handsome au la.
是关心。
Mimi sio kusema kwamba eti mimi shoga. Mimi nilikuwa nataka tu nijue kama wewe yani umejisikiaje baada ya kumuona mwanaume
刚讲了，
你再干
mwingine. Yang Li, hebu tuheshimiane bwana. Wewe ni mdogo wangu lakini huna adabu kabisa. Hivi kwa mfano mimi nikimwambia shemeji yangu Sushan, maswali ulioniuliza, yeye atajisikiaje?
哎，你们马总之前承诺过我的那些事情，你们都知道了。
干嘛你？
Kitu gani tena kinaendelea pale? Sasa yule mteja ambaye basi anaitwa Mr. Lee, kwa mara nyingine tena leo alikuwa amepeleka malalamiko yake pale.
这怎么？
Huyu vipi tena, mbona ameenda tena reception leo?
不知道啊。
Yule dada wa reception anaitwa Hujia. Naona kila kitu ambacho kinaendelea hapa sikielewi kabisa. Alikuwa amepeleka malalamiko yake. Mr. Lee vipi? Umelalaje jana usiku? Jana usiku mimi sikurudi hotelini.
熬了个通宵，
Nilikuwa busy na shughuli zangu. Kwa nini?
回来。
Jana hukurudi?
怎么了？
Kwa nini? Kuna tatizo au?
没什么。
Hapana, hakuna shida. Haya basi, wewe unaweza kwenda juu tu, kapumzike.
行。
哥，你说咱们这一晚，这嘛呢？这
Ni kitu gani ambacho kinamfanya huyu bwana kila mara huwa anakuja kuripoti kesi zake hapa? Nafikiri pana kitu nimegundua.
我想到一个问题，
Nishajua tatizo ni nini. Hebu twende tukaeleze malalamiko yetu.
据我的分
Miss Ma, kitu ambacho nimegundua huyu Mr.
和这
Lee ni kwamba kuna kitu atakuwa anatuficha.
去了投诉部，
Mara nyingi anakwenda kutoa malalamiko yake pale mapokezi.
而且我们 频繁发生，
Pamoja na yote, katika hoteli yetu pamekuwa pakitokea matukio ya kadha mara kadha wa kadha.
就是
Sasa panapokuwa huyu jamaa hayupo hapa hotelini, hizi habari za wizi hotelini zinakuwa hazipo na hakuna mtu anayesema ameona mzimu wa aina
去了工程部。
是的，真的很奇怪。
yoyote. Mimi naona tuendelee kumfuatilia.
重要的线索。
Nafikiri umegundua kitu kizuri sana.
可是李志伟说他没有女伴，
Ikiwa hana mwanamke kusema kwamba labda ndo anayemfuatilia,
到他房间有女人出入吗？
nafikiri iko mlichosema kinaweza kuwa kinaingia akilini. Au mmemwona mwanamke wake? Wakasema hapana.
再观察2天吧。
Basi ujumbe uliotoka kwa bosi akasema hebu tuendeleeni kufuatilia kwa siku mbili zaidi.
这不是
Hii ni mission muhimu sana jamani. Sasa unaweza kuona hapo pia shemeji yetu yuko pale, anaitwa Miss Shan ambaye ni demu wake na Yang Li.
风舟，
Ehe, kuna dada mwingine naye ni mfanya usafi. Kariri ya majina, dada yule anaitwa Suke.
袁伟报警了。
Hawa basi ndo watu ambao wamefanya kazi katika hii hoteli kwa muda mrefu sana.
大去。
Basi Miss Shushan akasema sasa mbona hatuendi kuripoti polisi masuala kama haya?
你们放心吧，已经快解决了。
Mimi naona msijali. Mimi nafikiri tutapata ufumbuzi wa hili swala hivi karibuni.
马总，
Yang Li akasema lakini pana mwanaume mwingine katika chumba cha bosi wako.
刚才事还是吧？
Wewe tuheshimiane mwanangu eh? Vitu gani unataka unajaribu kuniletea hapa?
懒得理你。
啊，谢谢。
我也懒得理你。谢了，红酒忘了拿了。
不客气，再怎么说我也是你的前第一助理。
行，那进来帮我开一下吧。
那个开完以后你就先回去休息吧。
哦，好。
谢谢。
可爱，可爱，可爱，
哎，你这人怎么回事啊？啊？
Wewe una matatizo gani wewe?
妈，
Mtu kashakwambia usimsogelee, kwa nini unamlazimisha?
你就是可爱的助理夏雨行吧？
哎呦，你知道啊？你哪位啊？
我是可爱的，
Basi unaambiwa kijana Yuan Bin akamwambia bila shaka wewe ndo kijana ambaye nimesikia taarifa zako, msaidizi wa Miss Ma.
我啊，就算你是她男朋友，那也不能对女朋友动手动脚。你经过女朋友允许了吗？
Mtu kashakwambia hahitaji umsogelee. Wewe unalazimisha kumsogelea tu. Tatizo lako nini sasa? Wewe vipi hivi ndo huyu ambaye uliniambia alikuwaga ni boyfriend wako?
他是。
Ndio yeye. Umesemaje?
你男朋友不是已经他杀了吗？
Lakini si uliniambia kama boyfriend wako alishafariki wewe?
我现在可以单独。
Tafadhali ndugu msaidizi, hebu unaweza kutupisha mimi na mpenzi wangu tuweze kuzungumza?
我们老板说24 小时保护他，
Lakini bosi wangu amesema mimi natakiwa nimlinde masaa 24. Hakuna mtu yeyote anayeruhusiwa kumsogelea.
这里面也包括你吧？
Ikiwemo na wewe pia.
听见没有？我们老板让你
Umesikia alichosema lakini? Hebu tutoke nje, tutoke nje. Sasa binti akasema hapana. Mwache nizungumze naye. Nahitaji tuongee.
哥，你回个神啊！这咱虽然没泡到老板啊，钱也得挣啊。
给我闭嘴啊！
Sasa mtu wa karibu ambaye mara nyingi Xiao Sheng anazungumzaga naye ni mdogo wake anaitwa Yang Li, ndo huyo hapa.
你说说你，我早就看，
Kaanza kumwambia mimi sielewi kabisa, yani huyu jamaa ghafla tu amejitokeza.
你脚
Sasa maana yake nini? Si anaharibu mipango yangu yote.
哪哪都看见了我脚，
Sasa wewe tatizo lako nini? Wewe subiri tuone mpaka mwisho eh?
言听计，
Umeanza kuwa na woga eh? Muda wote ulikuwaga na boss. Na mimi nishaga kuambia. Sasa hizi zaidi ya miezi miwili ishapita. Hujawahi hata kumwambia hata kitu kidogo tu ambacho kitamfanya aone una hisia naye.
袁斌，
Binti akamuuliza Yuan Bin,
我真的不知道要怎么面对你。
mimi hata sijui nikutazame vipi.
我不知道。
Kwa kweli sielewi tu.
可爱，
Basi mpenzi wake anapenda kumuita Kai.
有我的苦衷。
Akamwambia najua mimi ndo tatizo, mimi ndo nilikosea.
相信，
Binti akasema ukweli ndio huo, bila shaka nilikuwa nikikuamini sana.
不管出了什么样的苦衷，
Lakini sasa wewe unageuka kuwa ni kikwazo kwangu mimi.
离开不是吗？
Unakumbuka kitu gani ulichoniambia alafu mwisho wa siku mara ya mwisho kumbe umenidanganya?
如果你真的把我当做你，
Ikiwa basi kweli kama mimi nilikuwa ni mpenzi wako, kwa nini usingeniambia basi kitu ambacho ulikuwa umepanga kufanya?
告诉我，
Sasa jamaa akimsogelea binti ndo hataki kabisa.
为什么要让我那么内疚？
Ni kwa nini ulinifanya nikajisikia mimi ni mwenye hatia sana? Unajua nimeishi kwa maumivu kiasi gani? Akasema lakini sikufanya chochote kile kwa makusudi.
是吗？
Kwa hiyo ulikuwa na sababu zako, si ndio?
韩元斌，只要你能说得出来苦衷，
Han Yuan Bin. Nadhani leo basi pengine utanieleza hizo sababu ili niweze kukuelewa na kukuamini. Hatimaye basi binti alielekea kuketi katika kiti pale. Akamwambia naomba nikuulize jambo.
陆真真什么都知道，对吗？
Kwa hiyo Lu Zenzen tayari anajua kila kitu, mimi sifahamu chochote. Lu Zenzen ndio yule star wa movie kutokea Thailand. Binti ambaye amekuja katika hii hoteli hivi karibuni.
Waliokuwa pamoja, wamekuwa tangu utotoni na Miss Ma.
所以
Basi kijana alivyonyamaza, binti alijisikia vibaya sana.
他说的那个，
Kwa hiyo hiyo si zawadi ya siri ambayo aliniambia kuwa ameniletea, kumbe ni wewe.
为什么？
Akamuuliza, hivi ni kwa nini yanatokea yote haya? Ni kwa nini lakini?
为什么他录这个？
Kwa nini Lu Zenzhen yeye anajua kuhusiana na wewe kwamba tena bado uko hai isipokuwa tu mimi peke yangu?
我在，你有。
Hivi kwa nini unanifanyia hivi? Mimi kweli ni mpenzi wako mpaka unanifanyia hivi kweli?
说 对不起，
Akasema mimi kunazo sababu, inabidi nipe muda nikueleze.
不告诉你。
Hatimaye basi alijisemea moyoni ya kwamba hivi kama mapenzi hivi ndivyo yalivyo, ni kila mtu huwa anapitia hatma kama hii jamani. Mbona mimi naumia sana? Kwa hiyo nitaendelea kuumia pia. Sasa ametoka humo ndani anajisikia vibaya kwelikweli. Pale nje yule binti anaitwa Lu Zenzhen akamuona, akamwambia haya, njoo hapa.
跟你说了，以前不一样了。
Wewe nilikwambiaje? Huyo sio kama vile ulivyozoea alikuwaga vile, sasa hivi ameshabadilika.
放钉子了吧？
陆真真，能不能拜托你不要再添麻烦了？
我没
Akamwambia mimi nilikwambia kwamba usiende karibu yake, kwa sasa yupo tofauti na wewe ulivyomzoea.
有再出手。
Sasa umeanza kukimbilia huko, mimi nilitaka nifanye vitu polepole. Angalia umeshaharibu sasa.
好了好了，你呢？
Haya haya basi usijali.
现
Mimi hata sikuhitaji wala nini, sikutaki wala nini, eh?
突然间，身边那个男孩
Mmeshakutana wapenda nao. Sasa ndo wakati wako sasa, kama mambo utayafanya yatakaa. Haya, kama sio hivyo haya.
还问我在不在房间。哎，
Kwa nini Kai ananiulizia? Labda pengine kuna kitu anataka kuniambia. Sasa hapo alikuwa Miss Ma amemtumia message. Kwa hiyo basi tumejua Yuan Bin kumbe bado yuko hai.
你看看你，人家都那么对你了，你还守着人家？别废话，老实待着。瞧你那个出息样，难道你真心想做人家的备胎吗？
Haya basi mtazamaji, tutakutana kwenye episode ya 18 ili tuweze kuona mwendelezo wa hii tamthilia na nini ambacho kinaendelea kuanzia hapa.
没劲，
Hakikisha tu una subscribe, una comment, una like pamoja na kushare.
什么样？
Tuko pamoja hadi tamati. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Asante sana basi, endelea kusalia hapo, nitaendelea na episode inayofuata.